Azam, Singida. Kila mmoja kalipiwa.
Kwenye Big Four
kwenye Big Four kila mmoja kalipiwa goli moja moja. Moja ilikuwa
na wote hao waliowataja wamecheza mashindano ya kimataifa ngazi ya club. Ukiangalia Chagamba lile goli la kwanza, angalia idadi ya Yanga watu walikopo ndani, alafu angalia idadi ya Pamba watu walikopo ndani. Yaya akimbie kati. Hawafanyi hivyo. Wale wanakimbia kwenye maeneo ambayo hakuna mpira, wanajua mpira unaenda kudondoka hapa.
Na wakafunga bila kumiliki mpira goli nyingi.
Jana Yanga wametumia staili moja inaitwa wakawaka.
Wakawaka ndo staili.
Muulize Shakila, yani wakawaka na wanakupa matokeo kitimu.
Na ukitaka mashabiki zako asitolewe na mabomu, shinda mapema.
Uwa mapema. Mpaka half time ongoza goli mbili, afu muangalie Pamba na kujaja kichwani.
Wakapiga kichwani.
Wakapigwa kichwani chuma tatu. Mnasemaje? Wakawa na heshima sasa. Hapa tutapigwa tano hapa.
Nyumbani.
Wakanacheza mstari wa. Sasa unacheza mstari wa kati.
Kwanza nilimwona golikipa analalamika na mabeki wanalalamika. Nikasema sasa kosa nani?
Kipa analalamika, wanaondoka wengi.
Kama huku mnaacha bila
inatupwa. Ndio maana angalia ile assist ya Pacome. Wale walijua offside.
Walijua ni offside.
Walijua offside. Sasa mwangalie yule Allan Okello alivyoenda. Chagamba vile vitu vimefanywa mazoezi. Yaani sema gap tatu watu wanapiga gap tano, mpira unauona hivi. Kipindi ambacho unaangalia nani anaanza tayari mtu kasha assist.
Na sasa assist.
Jana Allan Okello alikuwa na kiwango kizuri sana. Sehemu ambayo Azam au Simba wanatangulia kwenda kudondosha pointi, Yanga adondoshe.
Sehemu ambayo
alivyo kipindi cha pili akamwona Pamba anashambulia kwa kupaniki.
Yani
alafu jambo analolifanya alijui. Yanga akamuinamisha akapiga kichwani, bado anapumua. Kuona hivi apumui. Apumui, akafunua macho. Huyu kafa huyu. Basi.
Bango linajisema lenyewe kwamba hapa ni Sheikh Amri Abeid Stadium ambapo mnyama atamenyana na TRA hapa, lakini hicho sicho ambacho kimeniweka mimi hapa na Miraji mara moja kukizungumza kwa muda huu. Kilichotuleta hapa ni kuzungumzia mechi kati ya Young African dhidi ya Pamba, ambapo jana Young African alikuwa ugenini. Na kukumbusha, Singida alienda pale CCM Kirumba akaambulia sare, akaenda Azam akaambulia sare, akafika Simba akaambulia sare. Jana mmefundishwa namna gani ya kumfunga Pamba Jiji akiwepo nyumbani. Lakini usisahau kwamba nikiwa na Miraji mara moja leo Arusha, tuko na taarifa ambayo nataka tukufahamishe wewe mwanafamilia mapema kabisa. Imekuwa ni ombi la wanafamilia wengi ya kwamba michango kwa ajili ya watoto yatima ianze kufanyika mapema zaidi, na sisi tunasema ya kwamba kuanzia muda huu ambapo unatuangalia tumeifungulia rasmi michango kwa ajili ya kuwachangia watoto yatima kuelekea sikukuu yetu sisi wanafamilia wote wa Finest kwenda kuwatembelea watoto yatima na wale ambao wanapatikana katika mazingira magumu. Namba yetu ya mchango ni ile ile 076943 4967. Mapema tuanze kuwekeza kidogo kidogo ili tufikie malengo yetu, na malengo ya msimu huu yatakuwa ni makubwa mno. Kabla hujaenda kwa Pamba, kwanza nataka uchangie hapo kwanza.
Ni kweli Chagamba, familia waliomba ili zoezi lianze toka mwezi wa tatu. Tukasema jamani subirini kidogo kwa sababu mwezi wa kwanza hata umetoka kulipa maada, kuna sikukuu. Subiri kidogo ya mambo yapite, yakishapita tunaanza. Pressure ikawa juu kwa familia. Wao mara moja mwezi wa 4 goma lianze. Goma lianze, tukasema sawa. Ili goma tunaenda kulifungulia Arusha.
Kwa hiyo rasmi ni kwamba namba ya mchango ni ile 076943 4967. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Unaweza ukaanza kuweka buku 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 mpaka pale ambapo tutakuwa tumemaliza. Lakini sasa kwambia kwamba ukituona sisi wawili ujue kabisa kwamba Touchline inaunguruma na inawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Hapa utapata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia utapata bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi. Usisahau bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJ, ambao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini hata huko Arusha pia MJ ni wapo. Unatakiwa kufanya, fika kwa wakala wa bima wa MJ, mwambie nahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima bora kutoka MJ. Na usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa mama pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ambapo hapo mwanzo ulikuwa ukitambulika kama Raha Leo. Serenity Sauna wao wanakupa mazoezi tiba ambayo yanakupa ufiti wa mwili, lakini vile vile kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili kupambana na magonjwa ya nyemelezi kupitia huduma zao kama spa, sauna pamoja na massage, lakini vile vile ikiwemo steam bath. Fika pale Serenity Sauna Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam upate afya yako kuwa bora zaidi. Nyoro Fashion wanakupa t-shirt kali pamoja na jezi kali ambazo uzifua hata mara 100 hazipotezi ubora wa size yake ama rangi yake. Wewe utaendelea kuvaa zikiwa kwenye ubora wake ule unaosawa kwamba wanapatikana jijini Dar es Salaam, Kariakoo, Uhuru pamoja na Kongo, bila kusahau ya kwamba KingBet wanakuambia beti kifalme, na usisahau ya kwamba Butua kwa buku bado iko pale pale utakapobeti kwa mkeka wako wa shilingi 1000 ambao umeiweka kwenye akaunti yako na ukabeti mkeka wako either kwenye basketball ama kwenye football, basi moja kwa moja usisahau ya kwamba utakuwa umeingia kwenye draw ya moja kwa moja kujishindia zawadi kama bajaji, TV, boda boda pamoja na friji. Ile ofa yao KingBet ya kusema ya kwamba utakapofungua akaunti yao mpya, akaunti yako mpya unapata shilingi 2000 bado iko pale pale. Miraji, jana Young African amemfundisha Singida, akamfundisha Simba, akamfundisha na Azam namna ya kumfunga Pamba Jiji akiwepo pale pale kwake CCM Kirumba. Tatu, sio kwa kubahatisha. Kapigwa tatu huku akionyesha kabisa ya kwamba wale waliotoa sare si watatu.
Ndio.
Simba wa kwanza, Azam, Singida. Kila mmoja akalipiwa.
Kwenye Big Four
Kwenye Big Four kila mmoja akalipiwa goli moja moja. Moja ilikuwa
na wote hao waliowataja wamecheza mashindano ya kimataifa ngazi ya klabu.
Ndio. Wote wamecheza.
Na mimi nilikwambia Chagamba.
Ndio.
Yanga anaenda kushinda. Hakuna suluhu. Na nikakwambia ataisoma njia ya Singida, ataisoma njia ya Azam, ataisoma njia ya Mnyama.
Hakuna suluhu.
Alafu atachukulia funzo. Akishachukulia funzo, yani kama mtihani, alafu yeye anaenda kuleta majibu.
Kuonyesha kwamba mtihani watu tunafaulu faulu vipi.
Nyinyi mlipita hapa nje ya uwanja ndio maana mkapata suluhu. Nyinyi mlipita hapa nje ya uwanja ndio maana mkapata suluhu. Nyinyi mlipita hapa nje ya uwanja ndio maana mkapata suluhu. Sasa mimi napita hapa.
Tofauti na nyie wote.
Sasa umeiona jana.
Somo mmelipata lakini?
Hii ndio ligi Chagamba. Unavyosikia ligi, ligi ndio inatakiwa iwe hivi. Sehemu ambayo wewe unachemka, mwenzako anaenda kuokota pointi 3.
Tena kwa goli nyingi.
Sehemu ambayo unaokota pointi 3 na mwenzako anaweza kwenda kuokota pointi 3. Ligi ni Chagamba inatakiwa iwe kama tairi linaokwenda spidi afu la moto.
Miraji, jana Pamba walikuwa wale wale ambao mimi nimewazoea. Wanapambana uwanjani, wanagongana, wanaenda mbele, wanapress kwa nguvu, wanakaba kwa nguvu, wanashambulia kwa spidi, lakini bado waliruhusu goli 3.
Ndio. Ndio.
Jana wamekamatwa wapi? Sijazoea vile.
Yanga imechangamka Chagamba. Yanga imechangamka.
Goli 3 Miraji.
Yanga imechangamka Chagamba. Ukiangalia raundi ya pili ilivyorudi, mchezo wa kwanza Yanga alivyocheza na mchezo wa pili ni vitu viwili tofauti.
Kuna utofauti.
Yanga kumiliki sana mpira kwenye kucheza pasi fupi, si ndio? Kutoka nyuma labda kwa utaratibu au kutoka nyuma kwa spidi fulani, lakini kwa pasi nyingi alafu zilokuwa fupi. Sijui unanielewa? Kama alivyocheza kwa mchezo wa kwanza.
Ndio.
Anakusaka kwa pasi nyingi, umeona zile fupi. Lakini jana Chagamba Yanga nyuma anatoka kwa pasi 2 au 3.
2 3.
Na ukija kuangalia jana Yanga timu yao ilikuwa ipo juu sana kwenye morali. Alafu kitu kingine Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza, ule utatu wao wa mbele ambao wanatumia umeona striker kivuli. Maana unaweza ukamwona pale Allan Okello, ukamwona Maxi, si ndio? Jana walikuwa wanacheza watu watatu. Max, Allan Okello na Mudathir Yahya.
Ndio.
Yule mchezaji ambaye unamfanyia sana mazoezi Pacome karudi kama namba 8.
Kwamba mimi uko juu.
Balando lilianza hapo.
Mimi uko juu siji.
Balando lilianza hapo.
Ndio.
Alafu sasa Yanga anakuachia mpira uje kufia kati. Kipindi ambacho mpira umekuja kufia kati, wewe unaweza ukachukulia goma linaenda kwa Allan Okello akimbize pembeni. Au goma linaenda kwa Max Nzengeli akimbie pembeni, au kwa Mudathir Yahya akimbie kati. Hawafanyi hivyo. Wale wanakimbia kwenye maeneo ambayo hakuna mpira, wanajua mpira unaenda kudondoka hapa.
Yaani pale ambapo
Yaani kwenye maeneo hamna mpira. Wale ndio wanakimbia watu watatu. Mudathir anakimbia, Allan Okello anakimbia, Max anakimbia. Sijui unanielewa? Wanamtegemea sa Mohamed Damaro, wanamtegemea Duke Abuya, wanamtegemea Shabalala, Israel Mwenda, Pacome. Nani ambaye Nani ambaye alikuwa na mpira afu anaenda kudondosha katika wale watu watatu waliokuwa mbele?
anakuja kuileta hapa?
Kipindi hiko mpira ushakufa kati. Pamba wanaachiwa mpira, wanacheza kwa staili yao ile ile fupi. Umeona, wakitegemea counter attack. Maana yake wanakuvuteni kwa pasi fupi. Mkijaa alafu wanakimbia pembeni. Sasa Yanga wanawachia huru wacheze zile pasi fupi. Kipindi ambacho kabla hawajakuwa huru mpira kuutupa pembeni, Yanga washanyang'anya mpira, alafu kipindi hiko Pamba washajazana kati.
Wanakimbia kwenda kushambulia.
Ukiangalia Chagamba lile goli la kwanza, angalia idadi ya Yanga watu waliokuwa ndani, alafu angalia idadi ya Pamba watu waliokuwa ndani. Sijui unaelewa.
Ndio.
Ukijumlisha kipa wa Pamba na wale mabeki wawili, maana yake walikuwa watu hawa Yanga walikuwa hawa Sasa ndio utaelewa kama Pamba walikuwa wanaingizwa kwenye mtego.
watatu, wawili.
Yaani wanaitwa kati, wakija kati chuma ikitupa tunakuwa idadi.
inapigwa ndefu mlikotoka
Sasa ikishakupa idadi sawa, Chagamba yule anaoanza usimuhesabie, maana yake kashakufa. Umeona, kashakufa kwa sababu yule mtu anayemkimbiza kashakuwa kwenye umiliki.
Ndio.
Kipindi wewe unakuja tayari mimi nishapunguza gap. Alafu yule ambaye anatakiwa sasa mchunge yule anayekuja tayari naye vile vile kashapunguza gap kwa sababu ana mambo mawili. Nyuma kuna nani? Huyu mbona ananikimbia mbele, subiri nisikilizie. Kumbe nyuma hamna mtu, yule anakimbia mbele ndio hatari Ndio goli la kwanza lilivyofungwa.
hatari. Jana Miraji,
Goli la kwanza ndio limefungwa Shabalala, ule mpira kipindi anaudondosha ndani. Mwangalia Allan Okello.
Mwangalia Allan Okello jinsi alivyokuwa anamkimbia yule beki wa Pamba. Kipindi anamkimbia beki wa Pamba, anaangalia Mudathir yupo wapi, tayari Allan Okello kashatoa pasi.
Na yani kapishana nayo.
Kwa sababu ule mpira unadunda tu, Allan Okello anauweka ndani.
Kashaiweka, yani aliiweka moja kwa moja.
Yaani unaona kabisa ni kitu ambacho kimeenda kufanyiwa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi. Sio kitu ambacho cha kukurupuka. Ndio maana goli la pili limefanana na goli la Umeona wanaitwa kati.
La kwanza vile vile yani. Vile vile.
Umeona wakishakuja kati wanapewa miliki ya mpira. Sasa wanategemea sasa kukimbia pembeni kwenye counter attack. Kwa sababu hawezi kucheza vipande vyote vitatu kwa staili moja.
Moja.
Uwanja kwanza uruhusu.
Hauruhusu.
Nitoke nyuma kwa pasi fupi, niende kati kwa pasi fupi, niende mbele kwa pasi fupi.
Ndio.
Hapana. Lazima nitoke nyuma kwa pasi fupi, manake Yanga waanze kukaba. Waje. Sasa Yanga walikuwa wanakuja watatu. Wakishakuja watatu wale wanaona tayari tushawapunguza. Sasa sisi tusogee kwenye idadi nyingi.
Unasogea tena.
Na wale Pamba kwa sababu gani walikuwa wanasogea kwa idadi nyingi? Mabeki wao wa pembeni ndio walikuwa wanategemea wakimbie. Kwa hiyo watu wa kati ndio walikuwa na umiliki wa mpira kwenda kujaza wingi wa watu pale.
Kwa sababu alianza na beki tatu nyuma.
Walianza na beki tatu. Sasa wale wakishasogea na wale viungo wao na wale mafurubeki wao wanategemea sasa ndio wakimbizwe. Washakuwa na idadi nyingi pale kati.
Miraji
Sasa Yanga akipokola mpira wale walikuwa wanamsubiri Pacome asogee zaidi ya magepu matatu wakagonge.
apigi pasi mbili.
Sijui unaelewa eh? Au wanamsubiri kule nani? Wanamsubiri Maxi akimbie kwenye magepu matatu akagonge, au huku wanamsubiri Allan Okello akimbie kwenye magepu matatu akagonge.
Mudathir.
Sasa hiyo hamna. Yaani sema gap tatu watu wanapiga gap tano, mpira unauona hivi. Kipindi ambacho unaangalia nani anaanza tayari mtu kasha assist.
Tukagombania huko huko. Na sasa assist.
Jana Allan Okello alikuwa na kiwango kizuri sana Chagamba.
Assist amepiga hat-trick assist.
Jana alikuwa na kiwango bora sana, alikuwa na kiwango bora sana.
Na ilikuwa kidogo Miraji huenda hata ange assist goli 5 jana.
Chagamba, unajua nikwambia kitu kimoja Chagamba.
Yaani kama ungekuwa wale wanaopewa ni makatili.
Nikwambia kitu kimoja. Ukiangalia mechi ilivyoanza, kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 10 ulikuwa unaona kabisa Yanga anahitaji goli la mapema. Kwa staili alikuwa anacheza Yanga walichangamka, wanawapola Pamba mpira pale kati, maana yake wasio na madhara mbele yao.
Mapema kabisa yani. Ndio.
Wakishawapola Yanga walikuwa wanakimbia sana kwenye maeneo, kipindi hiko kitegemea mipira mirefu. Na kwenye kuwavuta Yanga walikuwa wanamiliki mpira kama kwenye boksi lao. Umeona mtu akiwa kata na anaanzisha nyuma kwenye boksi lao. Umeona Asinki anaanza, umeona Ibrahim Bacca anaanza, Shabalala anaanza. Wale wanaongeza idadi nyingi ya kwenda kuzuia, maana yake kwa kabia mbele Yanga.
Ndio.
Sasa kisha kabia mbele Yanga, maana yake golini kwa Yanga, si ndio? Wale wakileta kati, unakuta pale kati vile vile pashapunguza gap.
Ushapunguza.
Sasa pale kati hamna tena pale Chagamba mpira kuzagazaga inatupwa.
Ipigwe.
Ndio maana angalia ile assist ya Pacome.
Goli la kwanza
Wale walijua offside.
walijua ni offside ile.
Walijua offside. Sasa mwangalie yule Allan Okello alivyoenda. Chagamba vile vitu vimefanywa mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Yaani ukiangalia kama ile goli la kwanza nilimwona golikipa analalamika na mabeki wanalalamika. Nikasema sasa kosa nani?
Kipa analalamika wanaondoka wengi.
Kama huku mnaacha bila ulinzi.
Sio kawaida. Sio kawaida, ndio maana nakwambiaje Chagamba, ile ni style walifanyia mazoezi. Maana yake sisi tunawafinya. Umeona tunawafinya hapa kati wawe wengi. Alafu sisi tukiwafinya ikiwa wengi tukisema tuondoke kwenye mipira kukimbia, si ndio? Hawa wanaweza katuini kwa sababu hiki kiwanja nakijua.
Ndio.
Sisi tutupe, na kwenye kutupa tunahakikisha Allan Okello, umeona anakopo sehemu ambayo ilikuwa salama.
Ndio.
Mudathir, umeona au Max anakopo kwenye sehemu salama. Angalia lile goli la tatu. Umeona? Angalia lile goli la tatu Chagamba.
Yaani ukiangalia walikuwa wanauawa na mfumo ule ule.
Yaani hakuna goli Yanga jana alofunga kapiga pasi tano. Hamna.
Kwenye ile style tulizoea ile.
Hakuna.
Yaani kwamba ikapelekwa huku ikapelekwa huku.
Sasa ndio maana nikakwambiaje Chagamba, wamemwangalia Pamba jinsi alivyocheza na Azam, wamemwangalia Pamba alivyocheza na Singida, wamemwangalia Pamba alivyocheza na Mnyama. Alafu Yanga kaenda na staili yake. Huyu mimi nachukuaje pointi tatu?
Kwa kifupi
Na mimi nikakwambia Chagamba, Pamba anafungwa. Sijui idadi ya magoli lakini anafungwa.
anafungwa. Miraji, ni kama yani ukiwaambia Yanga kwamba mechi fulani kwao itakuwa ngumu, kama ndo umewaamsha.
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Sehemu ambayo Azam au Simba wanatangulia kwenda kudondosha pointi, Yanga adondoshi.
Sehemu ambayo Azam na Simba
Simba wameenda pale nga wamedondosha wao pointi, Yanga adondoshi.
wakadondosha.
Yanga adondoshi kwa sababu anachukulia lile kama funzo kwenu nyinyi.
Hadondoshi.
Yaani anachukulia lile jambo kama yeye ndio limemwathiri, alafu anarudi kwa mara ya pili, maana yake anajua wapi kateleza.
Afanye yale makosa yenu.
Sijui unanielewa? Umeona Azam angeweza kucheza na sisi ile suluhu, Yanga angefuata. Yanga angefuata, Yanga angeua.
Angefuata. Kama Azam angetangulia kucheza na nyie
Suluhu nyingi. Yanga yeye ndo anaanza.
kuzipata yeye kwanza na mpinzani.
Yaani yeye ndo anaanza, alafu ndo unakuta sisi ndo tunafuata. Lakini tukianza sisi mara nyingi Yanga anachukulia funzo.
Hii inamaanisha nini mimi? Kwamba yani wanatendea kazi.
Hiyo inamaanisha Yanga bado bora kwenye mbio za ubingwa.
Sio kama wanatendea kazi makosa.
We Chagamba, Chagamba, hii ni ligi ambayo umeona wewe mwenyewe kama kiongozi au mshabiki unaijua nje inakuwaje, ndani inakuwaje, si ndio? Sasa unapolalamika kama mimi ndo nacheza mechi, si ndio?
Yanga umeona achezi mechi, si ndio? Chagamba ushajitoa kwenye mbio za ligi. Unatakiwa useme mimi mchezo wangu mgumu au mimi nacheza michezo migumu, lakini ukweli kichwani unafanyaje?
Unaujua.
Unaujua, kwa sababu hatari unaijua.
Ndio.
Si ndio? Sasa kama hatari unaijua, kwa nini uchukui tahadhari? Sasa kama hatari unaijua uchukui tahadhari, Chagamba, usilalamike. Zungumzia tu ile hatari, lakini kichwani wewe unafahamu.
Ndio.
Hivyo Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja.
Sawa.
Kiongozi wa Azam, kiongozi wa Simba, kiongozi wa Yanga, kiongozi gani hajui ligi ipoje?
Sidhani kama yupo ambaye hajui ligi.
Kuna kiongozi hajui ligi yetu ipoje?
Wanafahamu.
Si wanafahamu? Basi Chagamba, tulalamike dakika 90. Ndio maana mimi swala la marefa sihitaji kupitiliza kwenye malalamiko, kwa sababu kila mtu anapata faida nao.
Ndio.
Umeona, lakini unavyonitafsiri tofauti, wewe ndo unakosea.
Kwa sababu hii faida kila mtu
Wewe ndo unakosea. Yaani ukinitafsiri tofauti wewe unakosea. Usiseme sisi kama tujapata penalti tuliongoza goli mbili. Si ndio? Lakini ile penalti ni halali? Sio halali. Si ndio? Sasa ile penalti ambayo sio halali, si ndio? Ipo siku utakuja kuipata yenyewe na ikakupa pointi 3.
Uipate yenyewe afu
Yenyewe itakupa pointi 3, utasemaje?
Jana Pamba amechelewa kuondoka uwanjani.
Pamba Wamechelewa mashabiki mapema.
alichelewa kweli.
Walichelewa mechi yetu sisi mpaka vurugu.
Nyie
Lakini jana si unaona unaadhibiwa mapema. Unaadhibiwa Afu unaulizwa unabaki au unaendelea?
mapema. Kwamba ushakufa tatu.
Yanga baada ya kumaliza mechi yao kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakanalinda goli lao, wanaangalia Pamba amerudi kwa staili gani.
Kwamba mmekuja kubadilika.
Wakamwona Pamba karudi kwa staili ambayo ya kupaniki zaidi. Anataka kushambulia kitu ambacho hana uwezo nacho.
Tena walikuwa wanataka kushambulia
Wakaona huyu mtoto atatuzoea sana. Piga kichwani tena. Kujisemea mwanangu Makawila. Bado anapumua, piga kichwani.
Wakapiga kichwani.
Wakapigwa kichwani chuma tatu. Mnasemaje? Wakawa na heshima sasa. Hapa tutapigwa 5 hapa.
Nyumbani.
Wakanacheza mstari wa Sasa unacheza mstari wa kati, Yanga si ndio kitu ambacho walikuwa wanachokihitaji yeye.
Nyumbani hapa. Kwamba
Yanga ndio akaanza kufanya sabu, Pacome njoo. Njoo kwanza ule shisha lako.
Waweke vijana
Wanaingia kina Shehani pale. Sijui unanielewa, watu wanapumzisha wachezaji wao kusubiri mchezo unaofuata kwa sababu sasa hivi michezo itakuwa back to back, ligi inatakiwa mwezi wa 6 imeisha. Kwa hiyo hapo kati kuna michezo mingi sana itafuatana. Kwa hiyo mchezo kama ule kama umeisha, unapumzisha wale wachezaji wako ambao wanaweza kukupa matokeo kibinafsi, wanakupa matokeo kitimu.
Na ukitaka mashabiki zako wasitolewe na mabomu, shinda mapema.
Uwa mapema. Mpaka half time ongoza goli 2, afu muangalie Pamba anakujaje. Kama hana heshima, piga kichwani bado anapumua. Yanga alivyorudi kipindi cha pili akamwona Pamba anashambulia kwa kupaniki.
Yaani Haliwezi.
alafu jambo analolifanya alijui. Yanga akamuinamisha akapiga kichwani bado anapumua. Kuona hivi apumui. Apumui, akafunua macho. Huyu kafa huyu. Basi Pacome njoo.
Kwa tayari shughuli ishaisha.
Yaani jana katika watu wawili hata hujui man of the match umpe nani? Umpe Mudathiri, umpe Allan Okello.
Mudathiri ndo kachukua.
Mimi ningempa Allan Okello.
Katoka simu mbili.
Mimi ningempa Allan Okello. Mimi namheshimu sana yule mtu ambaye anatengeneza mazingira ya riziki.
Kufunga.
Sio yule anayekula, yule anayetengeneza mazingira ya riziki.
Ipatikane watu wale.
Wale wapambanaji kwenye jua, kwenye mvua, wale mimi ndio na waheshimu sana. Kwa hiyo mimi jana Allan Okello alikuwa kwenye kiwango bora sana.
Patrick, uwanja wa ugenini.
Chagamba alikuwa kwenye kiwango bora sana Allan Okello. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, hawa wachezaji kweli walikuwa wanahitaji kukumbushwa majukumu yao. Wachezaji wa Yanga walioingia dirisha dogo wengi walikuwa hawana usaidizi. Yaani Chagamba, huo ndio ukweli. Hawa kina Allan Okello hawa, kina Buba hawa. Chagamba, sisi tunapowazungumzia tunawazungumzia kwenye ukweli. Maona, si umeona raundi ya pili wamerudi walipochangamka. Unamwona kabisa Allan Okello kama hajakufunga mchezo ujao ana assist. Ana wastani michezo mitatu Allan Okello anafanya vizuri.
Mfululizo.
Mfululizo anafanya vizuri. Usije kushangaa ukakuta mchezaji bora wa mwezi kwa mwezi ambao unaofuata Akawa yeye au Mudathiri haya.
akawa yeye.
Yaani kama sio Mudathiri haya, Allan Okello Yaani kama sio Mudathiri haya, Allan Okello.
anachukua. Pacha imekubali wote.
Yanga sasa hivi wanacheza bila Mwanengo, umeona Mwanengo anatuchelewesha.
Kwa nini?
Eh?
Maana mechi ya pili hawana striker.
Yaani unakuta timu inamwangalia yeye afu haibebi timu. Sasa bora wacheze watu ambao humjui nani anamzuia.
Ndio.
Kwa sababu ukimwangalia Alani anakimbia, hujui anacheza namba 9. Max anakimbia, hujui nani anacheza namba 9. Umeona?
Yaani jana kama ulikuwa ukiangalia Pamba wanachanganyikiwa nani wamkabe.
anakimbia, hujui nani Hujui nani unamkaba Chagamba. Yeah. Unaona kabisa kweli Yanga walienda kumuongeza kocha ambaye anaijua Yanga, kocha msaidizi anaijua Yanga. Wanasikilizana kocha mkuu msaidizi. Sasa hivi tunaenda bila striker. Raundi ya pili Yanga michezo yote wamerudi bila striker.
Ndio.
Na Yanga unaiona inacheza kwa staili gani? Mchezo uliocheza Dar es Salaam tofauti na mchezo uliocheza Mwanza. Mchezo wa Dar es Salaam wameua, lakini timu ilikuwa inamiliki mpira, yani inakufunga muda wote. Haina haraka.
Ndio.
Lakini jana timu inakuonesha ina haraka.
Inataka matokeo mapema.
Inataka matokeo mapema, na kweli baada nganga Watu wameenda kunywa maji, kurudi mtoto ana heshima, watu wakamaliza shughuli, unasemaje? Bwana nimekubali.
Alijapigwa bomu yani. Mwenyewe ndo wataalamu wa kupiga bomu.
Sisi tunatujua.
Hapa yalipigwa, kule yakapigwa.
Sisi tunatujua baba.
Yaani
Tumwombe Mwenyezi Mungu leo mvua isinyeshe kwa sababu ni dalili. Jana usimuona eh? Jana tumelala nayo mpaka asubuhi.
Ndio.
Sasa tunaomba hii hapana isiendelee.
Kwa kifupi sana Miraji, TRA hapa ndo nyumbani kwao na leo ndo mnamenyana hapa.
Inshallah mchezo mgumu ila Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi tunashinda.
Show za Chobwedo leo.
Leo kuna show za Chobwedo, show za mwanangu Nasoro Kapama, umeona za show za mwanangu Etienne Ndairagije hapo leo. Lakini kwetu sisi tunajua mzee wangu na Libasse, Elie Mpanzu Nkibi Sawala, umeona?
Nakukumbusha tu Miraji.
Abdurahman Shishi Kaga wa Ino Luemba, umeona Nickson Kibabage, Paulo Madrini.
Miraji.
Sijui unanielewa?
Miraji. Nakukumbusha Miraji kwamba hapa hawa TRA mechi yao iliyopita timu wakati mechi inaendelea huku uongozi ulivunja benchi ya ufundi lote. Walimchapa mtu goli mbili, uongozi wote
Etienne kafukuza kocha. Etienne kafukuza kocha wa Singida Black Star. Sijui unanielewa Chagamba, mchezo leo ni mgumu sana.
Ndio. Jana Yanga ameonyesheni namna ya kuwafunga Pamba. Swali ni kwamba ukipewa leo mechi dhidi ya Pamba unashinda? Somo limeingia?
Asha. Somo limeingia. Chagamba, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hakuna mkate mgumu Mbele ya chai.
mbele ya chai.
Chagamba, tupunguze malalamiko, ligi tunaijua.
Nyie hapo.
Yaani Chagamba, sisi mashabiki ligi yetu jinsi inavyokwenda au jinsi inavyoendeshwa tunaijua. Sasa Chagamba, mimi kitu ambacho kinachonishangaza, yani inakuwaje viongozi ligi hawaijui?
Yaani inakuwaje viongozi ligi
hawaijui? Yaani Chagamba hatari tunaijua sisi. Sasa inakuwaje viongozi hatari hawaijui? Chagamba, Yanga walivyomaliza mzunguko wa kwanza shida yao walijua, ndio maana kwenye ile barua yao waliongea ukweli, Kila kitu.
wakaandika kila kitu.
Sasa hivi tunaona mechi mbili Yanga kila mechi wamebadilika na kila mechi wamepata wastani wa goli nyingi tu.
Goli tatu.
Goli tatu. Maanake tatu ngapi? Sita. Kwenye mechi hizi Mbili.
mbili.
Na ukija kuangalia mchezo wa kwanza ulivyocheza tofauti kabisa na staili ya mchezo wa pili. Jana Yanga wameenda kukuonesha, yani wao walikuwa wanahitaji ushindi. Umeona, lakini ushindi wa goli nyingi, lakini hawajamiliki sana ule mpira kama tunaujua. Sio, unanielewa?
Wanaweza kamiliki kwa kufunga goli Wanaweza kwa kufunga kwa kumiliki mpira na wakafunga bila kumiliki mpira goli nyingi.
achia twende kwao. Jana Yanga hajacheza. Jana Yanga wametumia staili moja inaitwa waka waka.
Waka waka ndio staili.
Muulize Shakira, yani waka waka naweka pale, unawaka naweka pale, unawaka naweka pale, unawaka. Yaani pasi chache unawaka.
Waka waka.
Hiyo inaitwa waka waka, ndio staili ya jana Yanga.
Wenzenu ukiambia mechi ngumu huwa wanaelewa.
Chagamba, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sijui unanielewa? Yaani ugumu tuliopata sisi, ugumu waliopata Azamu, ugumu waliopata Singida, Yanga wameujua. Wakaenda kuchukua chai, wakachukua ule mkate wa pamba wakaweka. Pamba kwenye maji, si unajua?
Pamba kwenye maji.
Yanga wamechukua pamba wametia kwenye maji.
Shughuli ikaisha.
Tulishindwa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe ligi yetu unaijua. Pagumu weka chai ya moto.
Basi.
Alafu utaona pagumu.
Vijana Jana watu
pagumu. mimi nikakwambia vile vikao vina kitu. Umeona? Si umeona? Umeona? Hey!
Malipo yanaonekana.
Na wale wote ambao wanaika ukingo, hao wanakula ndege sasa hivi.
Wanakula ndege sasa hivi.
Hujaona? Hujaona? Wewe sasa hivi weka ukingo tu ukitaka kupanda ndege. Weka ukingo tu.
Basi.
Yaani Chagamba, mimi nacholalamika wanachukua nafasi zetu tu.
Kivipi? Nimekuelewa. Wanabeba kile cha kweli.
Sasa viongozi wetu viongozi wetu ni wakubwa sana. Wale watu wachie sisi kwa sababu wale sasa hivi washakuwa mashabiki wenzetu. Umeona kwenye press kama zile kubwa wasiwataje majina, watu wachie sisi kwa sababu wale sasa hivi washatoka kwenye uchambuzi. Wale ni mashabiki wenzetu, sisi ndo tutaruka nao.
Ndio.
Watu wachie sisi. Unavyowapa daraja, nilikuwa na mheshimu sijui mchambuzi 1 2 3. Sasa hivyo hivyo washakuwa mashabiki.
Kuna juzi viongozi wako wamezungumza, kuna baadhi ya mambo yameyazungumzia. Kipi kimekufurahisha na kipi hujakipenda?
Kilichonifurahisha? Vitu vingi wameweka wazi. Swala la kadi la wanachama wameweka wazi, issue ya Aino wameweka wazi, issue ya Mpanzu, issue ya uwanja.
uwanja,
Yaani vitu vingi sana vikubwa wameongea. Ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi havijanifurahisha, vile vya wachambuzi wale ni mashabiki wenzetu sasa hivi, wale watu wachie sisi. Umeona, wasipende kwenda kuwatajataja kwenye mapresi makubwa kama yale. Umeona, wanawapa ukubwa ambao hawastahili. Wale washakuwa mashabiki wenzetu, watu wachie sisi.
Sio wachambuzi tena wale.
Leo huku ndani huku kitawaka sasa, sijajua winga Chobwedo, winga Libasse na atawaka.
Hatari baba, hatari show za Chobwedo, show za Hatari sana.
Mwambie Ipo Madini ajiandae.
Moto utawaka.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.